Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, sasa mko tayari kusikia party leader wetu? Sasa tukaribishe kwa makofi Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Nanipatia nafasi kidogo. Haya, haya. Watu wa Mumias East, hamjambo? Mirembe mno. Mbebaramu. Munyi ni bandu ba Wamatsi? Ni bandu ba Kenya Kwanza? Kabisa kabisa. Ama mnanicharaza hapa? Eh? Ni ukweli kabisa. Na ni ukweli mtupu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Haya, haya, atamsaidia. Leo tumekuja hapa kwa sababu Wamatsi alikuwa ameniambia kwamba anataka kuzindua sera yake ama sera zake kwa watu wa Mumias East. Na akasema angependa sana niwe pale wakati anatoa ajenda yake, akitarajia kuwa mjumbe wa Mumias East. Kwa hivyo tumekuja hapa kama Kenya Kwanza kwa sababu msimamo wetu ni kwamba tunataka tulenge uchumi na maslahi ya wananchi. Kwa hivyo nimemsikiza Wamatsi, nimefuatilia yale amesema, yanaambatana, yako laini na manifesto ya kitaifa ya Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa? So Wamatsi is on the right track. Eh? Yuko kwa barabara sawa sawa, si ndio? Na mimi nataka sasa, mimi kama baba wa huyu kijana, nataka mjue tulianza wapi na Wamatsi. Kwa sababu mara kwa mara naona watu wanazungumza wakiwa na wasiwasi. Huyu akiwa kwa university, mimi nilimjua. Alikuwa anakuja mpaka nyumbani kwangu. Saa zingine anasema ako na shida hapa na pale, na mimi namsaidia, nikamsukuma, tukakuwa naye kwa chama cha UDF, tumekuwa naye kwa ODM hapo awali, tuko naye sasa kwa ANC na Kenya Kwanza. Na hata wakati hii porojo ya Azimio ilikuja, watu walinyemelea sana huyu Wamatsi. Mmoja ambaye alimnyemelea sana akimsumbua kila siku alikuwa mjumbe wa Lugari, Savula. Alijaribu, alizunguka sana karibu na huyu jamaa. Alikuwa anataka amvute ampeleke kule Azimio kule. Mimi nikaambia Wamatsi, simama imara, usibabaike. Upepo wa Azimio ni vitisho baridi, kwa sababu watu wanadanganya kwamba hiyo ndio serikali. Mimi nataka niwaambie serikali ni sisi, ni wewe, ni yule atapiga kura kuhakikisha tumepata ushindi. Tunaelewa kabisa? Kwa hivyo mimi nataka niambie Wamatsi, simama imara. Mtu asikubabaishe. Mtu asikubabaishe. Mumbula. Mumbula. Na mimi nataka, kama kuna kitu nakosoa Wamatsi ni kimoja tu, lakini mimi nikipima ni washawishi wake. Unajua kwa siasa usibebe hasira. Wamatsi, usibebe hasira. IEBC haitahesabu hasira. IEBC itahesabu kura. Tunaelewana? Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo washawishi wa karibu wa Wamatsi, hii ni akili mzuri, a good brain That we need in parliament. Msimpeleke kwa kona avunje ile mtungi yake ya maji akishafika kwa mlango. Mumbula, Mumbula, huyu Muranga, mnataka niseme Huranga? Muhurire, Muhula. Sasa huyu ni kiongozi wa Kenya Kwanza. Are we understood? Wamatsi is a leader in Kenya Kwanza and we want him in parliament. Si nimekuja hapa? Nimekuja hapa kucheza ama ni hadithi bure? Nimekuja hapa kwa sababu mimi na imani kwamba huyu ni kiongozi ambaye anastahili kuwa kwa bunge. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Unajua kwa politics kuna wengine wanafanya tactics ya kufanya mtu ateleze, ya kufanya mtu afanye mistake. Mnaelewa? Ili baadaye watumie hiyo mistake ya kusema huyu hastahili kukua. Wale ambao wamekasirika na watu fulani, it is all right to be angry. Lakini kwa mkutano wetu wa Kenya Kwanza, kwa mkutano wetu wa Kenya Kwanza, we cannot be seen or even somebody to imagine that kwa mkutano wetu wa kwanza, Kenya Kwanza, we are campaigning for somebody from Azimio. No way. Because tunataka Wamatsi aende mbele. Na sitaki mtu aweke kwa kisumbo kwa kichwa ya mtu yeyote. Sitaki wakati kamera zinaonekana mtu afikiri kwamba sisi hapa ama Wamatsi hapa hasimami imara kwa Kenya Kwanza. Ruto anapenda huyu jamaa anaitwa Wamatsi. Anampenda sana. Si ndio? Si hata wamepiga picha naye? Si anamheshimu? Kwa hivyo yale mengine madogo ya hapa yasimbabaishe, kwa sababu we have a bigger goal. And a bigger goal is to make sure Wamatsi wins the seat and goes to parliament. And because the president of Kenya is going to be William Samoei Ruto, tusiweke kizuizi katikati ya Wamatsi na William Samoei Ruto. Tunaelewana sasa? Mumburire. Kabisa. Sasa mimi kama ningekuwa naishi hapa, Kama ningekuwa naishi hapa na nimesajiliwa kwa kituo cha kupiga kura hapa, mimi ningepigia Wamatsi. Sasa si nimesema? Si nimesema? Mwenye ambore mulumulu makisasa. Mare no si mare. Mare no si mare. Ni marire. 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 Kama ningekuwa mpigaji kura hapa, ningepigia nani? Sasa nyinyi mnataka, what other message do you want from them? Isn't it a big message? Solid message. Once and for all. Si namna hiyo? Na si tulikuwa hapa na Ruto. Hapa, hapa, hapa. Hapa, hapa, hapa. Hapa, hapa. So let us be strong. Tujue ni Kenya Kwanza. Tunataka tushinde hawa jamaa na kura ambazo hawawezi kuingia kotini tena. Tunaelewa? Ile round ya kwanza. Si ndio hiyo? Round, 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 round. Mumesikia Gikuru hapa.
SG wa ANC amesema kwamba yale ambayo tunaona na wewe mtu wa Mumias East, eh? Mimi nakuuliza tu tena, ikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anastaafu in 35 days, eh? 35 days anaenda nyumbani, yaani mwezi moja tu, jamaa yuko wapi? Yuko wapi? Huyu jamaa alisema watastaafu pamoja na Raila, na si uongo, si wale wanapiga kwa TV. Mimi nasema kama Uhuru anasema mimi nasema uongo, anafikiri nasema uongo, sasa nikanusha. Lakini mimi namwambia, ulituambia wewe na Raila mtastaafu pamoja. Eh? Na ukweli wa mambo imeanza kuonekana, hiyo ndio dalili, kwa sababu alidanganya Raila. Ni mjanja, amerusha Raila. Alimwambia nitakupeleka Mount Kenya, nikufanyie campaign, nipindue watu wa Mount Kenya. Mwezi ndio huo umebaki, hajapeleka huyu jamaa Mount Kenya. Kwa hivyo ni wazi amerusha, amewacha tinga kwa mataa. Ni wazi kabisa. Ama nyinyi mnaonaje? Ama nyinyi mnaonaje? Ama nyinyi mnaonaje? Si ni hivyo? Sasa amemwacha kwa mataa ajitetee. Sisi tunasema tutapata ushindi, si namna hiyo? Sasa la mwisho, hii kura tutapeana kwa Malala. Malala atapata raundi ya kwanza, na Wamatsi atapata, na Ruto atapata, na MCA wetu hapa atapata, na ndugu zetu wengine ambao ni Wakenya Kwanza kule mashinani watapata. Asanteni sana, Mungu awabariki, mumepata ujumbe wetu.